Asante, naitwa Sabato Amos Marwa. Kwa sasa ndo mwenyekiti wa mtaa huu wa Sabasaba. Nashukuru nimejipanga kuwahudumia wananchi wangu wa Sabasaba, na siku ya leo nimeamua kuwashukuru kwa kidogo nilichokuwa nacho, lakini pia kwa baadhi ya watu ambao wamenishika mkono, maana hii sherehe si ya kitoto na watu wengi wamesherekea na tutakesha hapa. Kwa hiyo kikubwa ni imani yao mimi walionipa kunichagua kama mwenyekiti wao, na waahidi ushirikiano, lakini pia huduma ambazo watazipata zitakuwa tofauti labda na watu wengine na viongozi wengine waliotangulia katika mtaa. Ushindi cha kwanza, watu wameikubali serikali inayoongozwa na Mama Samia kutokana na maendeleo aliyoyafanya ndani ya Tanzania, lakini pia na jimbo letu la Tarime mjini, kwa maana miradi mingi ya maendeleo imejengwa. Kwa hiyo tulipopita kuomba kura, watu tuliwaeleza maendeleo ambayo Mama Samia ameyafanya na waweze kutuamini sisi watu wa chini, kwa maana viongozi wa serikali. Cha muhimu ni maendeleo, lakini mama amejipambanua, ni mtu ambaye anatetea wanyonge na amepunguza michango hasa kwenye madarasa kule. Amejenga madarasa, vituo vya afya, amejenga madarasa, barabara zimelimwa, barabara zimejengwa za lami, umeme upo vijijini. Kwa hiyo wananchi wameelewa, si kwa Tarime mjini tu bali kwa Tanzania nzima, kijani na pepea, na tumezima zote, tumewasha kijani. Mgombea yule wa Chadema hakufukuzwa. Kilichofanyika, yule bwana alichanganya majina, kwa sababu majina aliyoandika kwenye aliyotambulishwa na chama chake cha siasa ni tofauti na majina aliyoenda kuandikisha kwenye daftari. Lakini hayo mimi siwezi yaongelea sana, kwa sababu mimi si mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, kwa sababu yule aliyenguliwa na mimi sikumwekea pingamizi. Mtaa wetu una changamoto nyingi, una changamoto ya ofisi, una changamoto ya maji, lakini kubwa ni ulinzi na usalama kwenye mtaa huu. Mtaa huu ni senta ya mji wa Tarime. Unapoizungumzia Sabasaba imebeba watu mbalimbali wenye, yani kila aina ya mtu utampata kwenye mtaa wangu wa Sabasaba. Nitakachowaomba wananchi wangu wa Sabasaba, tuendelee kutoa ushirikiano, lakini sisi kama viongozi wapya ambao tumeapishwa leo tunaapa kwamba tutahakikisha tunashirikiana nao kwa hali na mali ili kuhakikisha mtaa wetu unabaki salama. Asante.
Kwa majina yanayofahamika mtaa wa Sabasaba, Baba Teo, nimefurahi sana kumpata kiongozi ambaye ni mtiifu kwa wana Sabasaba. Sabato ni mpenzi wa watu, pia Sabato ni mpenzi wa wamama wote, hata wa baba kwa pamoja. Sabato ana ushirikiano na sisi. Pia mimi kutoka maoni mwangu nafurahi sana, ametii kiu ya wanamtaa. Sabato tunakubaliana naye na tutaungana naye kwa bega kwa bega.
Majina anaitwa Jamali Tano, mkazi wa mtaa wa Sabasaba. Na mshukuru Mheshimiwa Sabato ameshinda. Mheshimiwa Sabato tunasumbuliwa na vibaka mtaani, mtaa wa Sabasaba wanaiba. Huyu mheshimiwa tupo naye, tunapambana usiku kudhibiti vibaka wa mtaani, mtaa wa Sabasaba. Na cha pili tena, na tunasumbuliwa na wavuta bangi mtaani, wauza pombe. Mtaa wa Sabasaba, Sabato anaweza kupambania mtaa wetu wa Sabasaba ukuwe mtaa mwema na amani. Na tunawaomba uwekezaji wa mtaa kama matajiri wakubwa kama kina PKM wawekeze mtaa wetu wa Sabasaba. Tumepata mwenyekiti anaweza kuweka amani, jua kila kitu amani, hata tunapata wafadhili.
Kwa majina naitwa Mwita Meki Mbagi, mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Sasa hivi CCM tumeshinda viti vingi kwa sababu wananchi wamekuwa na imani na sisi, tumewapa huduma nzuri bila kuomba rushwa. Muda wote wananchi walikuwa wakipiga simu wanapata huduma. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tuko vizuri. Huu ndio mwanzo wa uchaguzi na bado kuna uchaguzi mkuu. Natarajia tutashinda madiwani wengi, wabunge wengi, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan lazima arudie kuongoza nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ni nchi ya amani, haitaki vurugu. Maendeleo yapo, mashule, dispensary, barabara, mitaro inajengwa. Lazima unapochagua chama, angalia chama chenye kuleta maendeleo. Sasa tunataka tushirikiane na jeshi la polisi kwa ajili ya ulinzi na usalama, ili mitaa yetu iwe salama na serikali yetu ni sikivu chini ya jemedari ya amiri jeshi mkuu wa serikali yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tutafanya ushirikiano, ulinzi utakuwa mzuri, wananchi watalala bila bughudha yoyote. Na sasa wale watoto itabidi tuwaundie Wawe na michezo, wapate ajira ili wawe na kipato cha kuingia fedha, waache mambo ya kuvizia watu na kuwapora simu pamoja na mikoba.